Yes, wanamtwara mko tayari kumpokea shemeji kutokea pale jijini Mbeya. Kama tunavyojua penzi la Poshy Queen pamoja na Harmonize limerudi tena, limetaradadi, yani lipo shata shata. Sasa leo katika mahojiano yanayoendelea pale katika kipindi cha Clouds pale cha leo tena, Poshy Queen leo amealikwa kama mgeni na amezungumzia mambo mengi sana. Sasa katika jambo moja ambalo linaweza likawagusa watu wengi ni kuhusiana na kuzungumzia ndoa kati yake yeye pamoja na Harmonize. Sasa ndoa nikauliza na Mtwara, lakini pia wadau wa muziki mpo tayari kwa ajili ya kupokea na lakini pia kubariki ndoa hiyo. Lakini pia swali lingine ambalo aliweza kulijibu kwa ufasaha ni kuhusiana na dini. Kama tunavyojua Harmonize yeye ni mtu wa imani ya dini ya Kiislamu, lakini pia Poshy Queen yeye ni muumini, lakini pia ni nanilio ni yani imani yake ni ya Kikristo. Sasa kama unavyojua ni ngumu sana, au watu wengi wameshazoea Wakristo na wana kwa Kristo, lakini Waislamu pia wanaona kwa na Waislamu wenzao. Yeye amelizungumzia na kusema kwamba kwa yeye kuhusu kubadilisha dini kwenda katika Uislamu ni jambo gumu, lakini pia kwa upande wa Harmonize pia ni hajui labda, lakini pia ni jambo gumu. Sasa amesema kwamba kuhusiana na kubadilisha dini hatuweza kubadilisha dini, lakini ndoa ipo na mpaka sasa hatua za awali tayari zimeshafanyika kama kwenda kwa wazazi kuweza kutambulishwa. Kilichofuatia ni swala zima la mahari, lakini pia na kupanga mipango mizima, mipango yote ya kuhusiana na ndoa. Kama tunavyojua ndoa ni process, ndoa ni maandalizi. Yes, kwa hiyo ameyasema hayo, lakini pia katika mahojiano yao pia ameweza kufunguka kuhusiana na ile ndoa yake ya 2020 aliyofunga na Nigeria. Lakini pia amezungumzia sababu nzima ya ndoa hiyo kuvunjika. Sababu kubwa ambayo amesema yeye ni utamaduni wa yani ni tofauti wa Kitanzania pamoja na wa Kinigeria, ni tamaduni mbili tofauti. Kwa hiyo tamaduni, kutokana na mingiliano ya utamaduni imemwia vigumu kuweza kukopi utamaduni wa Kinigeria. Lakini pia amesema sababu nyingine ni umbali, kwa sababu mmewe yule ambaye alikuwa ni mume wake kutoka pale nchini Nigeria alikuwa anaishi Dubai. Kwa hiyo ikambidi sasa yeye atoke Tanzania na kuelekea Dubai. Sasa umbali wake yeye na biashara zake, lakini umbali wake yeye pamoja na familia ndio ambao umemfanya yeye kuweza kukata kamba bana, kusema kwamba hapana, siwezi. Na penzi na ndoa hiyo ilichukua mwaka mmoja na nusu kwa mujibu wa yeye alivyosema. Kwa hivyo kuhamisi familia, lakini biashara zake kuziendesha akiwa pale Dubai ilikuwa ni vigumu sana. Kwa hiyo akaamua tu ni bora akate utepe na kurudi nchini Tanzania. Hayawe yao kuna huku, mwisho wa siku akaja kudondokea katika mikono ya Konde Boy Mjeshi Harmonize. Yeah, hayo ni ambayo yamejiri na ambayo amefunguka Poshy Queen akiwa pale Clouds katika kipindi cha leo tena. Katika yale yote ambayo yanaendelea pale, ili kuweza updates, basi usiache kufuatilia Bongo5 TV ili niweze kukujulisha mengi ambayo yanazidi kuendelea ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu ni Kashmir Chapo, endelea kuwa nasi.